Shoprite.
Lakini mwenye tuzo anatafuta nini? Sasa labda wewe unaweza yes.
Ya, mimi ni kujibu. Kwanza hata timu nzima ya Homebase imeshanipigia kura na tunashinda, tuchukui tuzo na tunakuja kula hapa hapa na timu yangu ya Homebase.
Kabisa. Tunachukua, tunachukua hapa hapa.
Nataka nikwambie kitu, mimi ni msanii, wote mmenifahamu kupitia muziki, uongo kweli?
Kabisa.
Sasa kwa nini mtu aseme sistahili wakati tuzo zimewekwa kule? Kwa Baba Levo anafundisha watu kazi. Yeye angekuwa amewekwa pale angesema nadhani kwa sababu hayupo kwenye kategori yoyote ndio maana akapiga kelele. Angewekwa kwenye kategori yoyote angetulia na furaha, angekuwa anahangaika wenzie, anawacheka wenzie ambao hawakuwekwa. Kwa hiyo asiwafundishe watu kazi. Baba Levo namjua, ana stress, kwa hiyo atulie.
Ana stress za nini?
Si hajaingia kwenye tuzo, unafanya masiara, watu wamekaa, wazee, watu wakubwa pale, jina lako likipita, amini jina lako lisipopitishwa nadhani utakuwa hauna stress. Unawaza kwamba naimba yale mangoma yote nimemshirikisha tajiri yangu, afu hamna hata moja ulioingia, lazima utachanganyikiwa.
Kwako wewe vipi Shishi? Unaona labda unastahili na unafaa kuwa msanii bora?
Nastahili, nafaa. Yes, why not? Nafaa sana. Nina vigezo vyote vya kuchukua hiyo tuzo na ninaichukua. Nabeba.
Ya hiyo tuzo.
Kabisa.
Nabeba. Oho.
Labda unawaambia nini watu ambao wanaponda hizi tuzo? Kuna wasanii, baadhi ya wasanii wanaponda.
Hawana, yani, baadhi ya wasanii wanaoponda hizi tuzo ni wale tu ambao hawajaingia kwenye vipengele. Lakini pamoja na yote kuna sehemu za kuzungumza, tuna BASATA. Kama una matatizo au unahisi hujaingia au unahisi tuzo zina makosa, nenda pale kawasilishe. Kuongea mtandaoni haisaidii. Kwa sababu ndio kwanza unazidi kuonekana kwamba labda wewe unaichukia BASATA. Una matatizo, nenda BASATA. Waelezee, huenda mwakani kukaja na issue nzuri.
Okay. Wewe umefurahishwa lakini.
Mimi nimefurahishwa, naona vizuri, tuendelee hivyo hivyo. Tuko vizuri kabisa. Na mwakani wataniweka msanii mwingine tena. Labda nitakuwa msanii bora.
Mwakani pia unaweza ukachukua msanii bora.
Yani sio sinazidi kuimba ngoma. Naweza kuwa hata msanii bora wa Raga Dance.
Dashishi, hongera sana.
Asante.
Unapendeza. Nadhani itakuwa ni matunda pia ya shemeji yetu Bwana Rumi 3D.
Ndio.
Unapambana, tunaona jinsi ambavyo pia unaona nini, lakini unahisi kuna baadhi ya wasanii wenzako ama masta wenzako wanakuonea wivu kwa kile ambacho pia umekuwa unakifanya. Tumeona pia umefungua ofisi yako mpya, lakini pia leo tumeona pata mkataba mwingine wa kampuni nyingine. Unahisi kuna watu ambao pia wana wivu na wewe kwenye maendeleo yako?
Wivu lazima uwepo hiyo kibinadamu, yani lazima. Lakini sasa wewe umejiwekaje ili kuweza kupata hizo endorsement kubwa kubwa kama hizi za Homebase? Homebase ni kampuni kubwa sana Tanzania. Kwa hivyo wewe msanii mwenyewe, the way unavyojikeep ndio watu watakavyokuchukulia. Mimi nimeamua kujiweka katika lifestyle ya maisha yangu, nimechagua kuwa brand fulani. Yaani mimi mwenyewe nimejitambua kwamba mimi ni brand fulani. Kwa hiyo ninajiuza. Kwa hiyo sasa siwezi kujiuza vibaya. Kwa hiyo ndio hata wa Homebase wamefikiria wakasema nani anatufaa kwa ajili ya kutangaza biashara yetu ya electronic ambayo ni ya Homebase. Wakaona ni Shilole. Sio kwamba wasanii wengine wa kike hawapo, la hasha. Lakini anaenda kuintroduce nini? Watu wanamsikiliza vipi? Understand? Yes. Tunaenda kuleta, tunaamini tunaenda kutengeneza vizazi vya aina gani? Wanawake wenzangu pia, yani changamoto, yani mimi ndio hata nachoka kabisa. Mungu atusamee jamani, Mungu atusaidie. Tuendelee kufanya ibada na kumuomba Mungu sana kwenye majanga haya. Jamani, ndugu waandishi wa habari, msitoe tu habari za ajabu ajabu, nendeni mtoe habari hizi na kuambia watu dunia inaenda kuharibika. Sio ndio dunia inafika mwisho?
Bado.
Mambo yameharibika huko mtaani, ndio usiseme.
Sawa, labda pengine rai kwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, kwa sababu ni msanii na sanaa ni miongoni mwa vyombo vinavyotumika kunyoosha jamii na kukumbusha na kuburudisha. Labda rai kwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kuhusiana na swala la maadili.
Swala la maadili kwa kweli liko mikononi mwao na sisi wazazi na wananchi kwa ujumla.
Kabisa.
Ajitahidi kupiga kelele sana.
Nani mtaje?
Sheria ziwekwe.
Mtaje.
Wala unajua nimtaje tena? Kaka yangu mwana FA. Ajitahidi kuwaambia, unajua uzuri anaweza kufikisha ujumbe kwa aina nyingi. Magrupu yako mbalimbali, anaweza katuita tukasema nini kifanyike ili kukomesha hii habari. Kuna hii sehemu, kuna mahali imeanzia haijajitokeza tu. Kule palipoanzia kwenye mfereji ndio tuje tupazibe kwanza kabla maji hayaja kupanda juu. Kwa hiyo tuko naamini mimi binafsi niko tayari kama watatuhitaji tukae tuzungumze, what can I do?
Tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza kuliboresha hili jambo. Linaweza tukalipunguza hata si kulimaliza. Lakini watoto wetu wengi wanaangamia jamani. Mambo yamekuwa vululu valala, nyumba mbili, nyumba tatu, vijana wa namna hiyo. Nyumba mbili, nyumba tatu, wanawake namna hiyo. Yaani sasa hizi unaona wananunuliana hadi magari. Wanavishana pete za uchumba, yani mambo yanatia huzuni. Tutakuja kupata gharika la Sodoma na Gomora jamani, ndio tunakoelekea.
Sisi tumemaliza Shilole.
Narudia tena, fanyeni kazi vijana. Hii yote ni kwa sababu hamfanyi kazi, mnataka mtelemko. Na ukitaka mtelemko lazima madhara yakukute, lazima. Hakuna mwanaume mwenzio anataka kununua range umekaa tu.
Asante.
Asanteni, twende.
Yaani hatuwaoni mkiwa karibu na nini?
Mimi labda nikuambie, mimi niko tofauti sana na wasanii wengine. Mimi nimefoka sana kwenye maisha jamani, niwe mkweli. Maisha niliyotoka mimi ni magumu, nimetoka Igunga sijaja kuangalia majumba ya gorofa ya hapa Kariakoo na sehemu zingine. Mimi nimetumwa hela. Mara nyingi sina muda wa kupoteza kwenye story na kutafuta picha za kuedit Instagram wakati muonekano wangu wa live ndio huu huu. Kwa mimi ikitokea kuna mahali tumekugumiana, tutaongea, tutaambizana. Kama kuna jambo la harusi, dada na kuingiza kwenye grupu, uwe labda mwanakamati, something like that. Lakini hatuna mazungumzo mengi ya kusema labda tuna vikao vya kila siku tukutane tugonge cheers, ya sina. Niwe mkweli tu.
Simu zinaita lakini.
Kama kawaida simu zinaita, Dashishi vipi, fresh, hongera labda birthday. Sio kuna, yani kuna vitu vile vya muhimu muhimu ambavyo sio vya muhimu. Yaani kwa sababu hatuishi kwenye maisha ya kila siku ya namna hiyo, nisiwe muongo.
Okay.
Ya, tunakutana.
La mwisho hili hapa. Shilole, umekuwa close sana na mdogo wako Diamond Platnumz, lakini hatujawahi kusikia tetesi zozote, labda unafikiria hata kufanya nyimbo hata siku moja na
Yeah. Huwezi kuamini Diamond kila siku ananiambia wewe nyimbo yako iko studio, wewe nyimbo yako iko studio. Yaani sasa sijui inakuwaje, sijui kwa sababu najua nitaenda tu kesho, sijui nitakuwa
Nunua na kumiliki Range.
mimi sio mtu wa heka heka sana na magari. Mimi kuna vitu ambavyo nimeviwekeza vikubwa zaidi ya gari. Sijui umenielewa. Mimi ni mtu ambaye najitambua, mimi ni mama. Siwezi kukimbilia kwenda kununua Range ambayo kesho ukigongwa unalia unashika kichwa. Mimi nimewekeza kwenye ardhi. Yes.
Lakini kwa wanaonunua Range labda pengine una la kusema.
Kila mtu na matakwa yake. Yaani siwezi kumpangia mtu usinunue Range, kanunue kiwanja au kanunue majumba ambayo tayari yamejengwa. Sasa hivi kuna nyumba nyingi tunazinunua ambazo zimeshajengwa. Kwa hiyo kila mtu ana mapenzi yake. Mwingine anakwambia mimi kwa nini nikajenge wakati I mean 3,000 haijengi nyumba. So kila mtu na maisha yake, usimpangie. Lakini usimhamasishe mtu anunue Range wakati pa kulala hana.
So mpaka sasa Shishi ana eka ngapi?
Sasa kuhusu swala la eka hilo, huo ni mtihani. Mimi nina eka nyingi kila sehemu. Na nina nyumba napangisha. Yes.
Labda gari ya ndoto ya Shilole ni gari aina gani labda? Kwa sababu kila mtu anakuwa na gari ya ndoto yake. Shilole, wewe gari ya ndoto yako?
Mtaiona. Mimi uzuri ni mtu msema kweli. Sitaki mambo ya kuongea ongea kwenye kamera. Mimi nitakaponunua gari yangu, nataka ninunue gari yangu ya heshima ya kila siku. V8 new model. Ndio gari ninayotaka kununua. Sitaki sijui Range, sijui gari za kitoto hizo. Mimi nataka gari kubwa ya thamani, mwanamke akishuka ameonekana mwanamke ameshuka. Kwa hiyo najidunduliza dunduliza ili ninunue gari ya ndoto yangu. Yes, sijui umenielewa?
Ni kweli kwamba Shilole unavuta muda kidogo, uachane na muziki uingie moja kwa moja kwenye siasa?
Sidhani, lakini naipenda siasa. Mimi niko kwenye siasa by the way mpaka sasa.
Okay.
Swali la huyu mkiliweka vizuri kuhusu wewe kuachana na muziki kwa sababu
Sijaachana na muziki. Hivi soon natoa ngoma na Spice wa Jamaica. Yes.
Exclusive.
Tusikie hiyo ya Spice.
Tuzungumzie hiyo kidogo ya Spice.
Ndio nawaelezea vitu vya msingi, mnaenda kwenye vitu vya range. Yaani unaenda kuwaza kumiliki range wakati pa kulala huna, godoro la 75,000 huna.
Ndio tumekuja huku
Twende Jamaica.
Aya.
Tuambie namna ambavyo ilifanikiwa collab yako wewe na Spice.
kwa Spice.
Nadhani tu dada ananikubali pia. Nilimdm akakubali, tukaanza kuchat mimi na yeye. Baada ya hapo akanitumia namba yake, akanitumia email, nimtumie ngoma, yuko tayari kufanya muziki na mimi. Kwa hiyo nilimrekodia ngoma juzi akaipenda sana. I wish nionyeshe conversation lakini nitaonyesha baadaye. Kwa hiyo tuko vizuri.
Okay.
Yes.
Na pengine imeshafikia hatua ya kujua lini kazi itakwenda sokoni.
Nasubiri tu aingize vocal kwa sababu mimi nishamtumia. Nasubiri amalize kuingiza vocal anitumie upande wake.
Okay.
Yeah.
Na hii ndio collab yako ya kwanza kufanya mbali sana na Tanzania.
Na sasa hizi nimesema sitaki kolabo za Tanzania. Nataka nifanye nje ya Tanzania. Maana hapa nimefanya mziki na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka nifanye, nijaribu comeback yangu iwe na another country. Sio kwa ubaya, ni vizuri japo nitaongeza na wasanii wenzangu wa ndani ya nchi.
Sawa sawa.
Yeah.
Shilole,
Kama Rayvanny.
tulisikiza moja exclusive interview alizungumza Jay Melody kwamba miongoni mwa miaka aliyofanya vizuri ni mwaka jana. Na mwaka jana nyinyi mlifanya kazi kubwa sana.
Kazi yetu moja.
Na tukitazama kwenye wasanii walikuwa na market kubwa kwa mwaka jana, Jay Melody.
Yeah.
Yeye hakuficha, alitaja figure ambayo aliingiza, anasema aliingiza zaidi ya milioni 200 kupitia wimbo mmoja.
Yeah. Inawezekana kabisa.
Kwa upande wako wewe, collab yako na Jay Melody?
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu hela zangu mimi nazichukuaga chululu chululu. Labda kwenye performance labda 10 million. Sasa hapo angalia sasa show gani nimezipiga. Nadhani mmeona mimi napiga show nyingi sana. Kuna mashow nimefanya ya mikoani mengi. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ngoma hiyo imenisaidia kufanya kazi nyingi. Alafu ukitoa tu ngoma, sio tu kufanya show. Kuna endorsement nyingi zinaingia, ndo kama hivi unaziona. Kwa hiyo sijui unaelewa. Yeah.
Shilole, unapata muda wa kukaa na wasanii wenzako wa kike, labda kukaa na Nandy, Maua Sama, mkabadilishana mawazo labda kuhusiana na kazi ambazo mnazifanya za kila siku, au kila mtu yuko busy na mambo yake?
Sio mara nyingi. Jasho. Hamsemi, mnataka kesho mkanizungushie viduala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.